Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Kwa heshima hiyo, naomba nimlete kijana ambaye anachipukia, kijana ambaye Mungu amemjalia uwezo wake katika sanaa, aweze kutuletea taarifa. Oscar, karibu tafadhali. Na kama mnavyojua swala hili, tunapozungumza swala la uwezeshaji wananchi kiuchumi, wabunge wamelizungumza sana kule bungeni. Sasa tusikilize nini kilijiri.
Asante. Waheshimiwa na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu na viongozi wengine, waheshimiwa mawaziri na makatibu wakuu, niseme itifaki imezingatiwa. Mimi naitwa Oscar Nyerere. Mungu amenipa kipawa cha kuenzi kuigiza sauti za viongozi mbalimbali wa chama na serikali. Basi tukasikie sauti mbalimbali viongozi wa serikali. Kwa kuanza, tutaanza na taarifa ya habari, tusikie. Asante sana. Na hii ni taarifa ya habari inayokutangazia kutoka TBC. Msomaji wako ni Oscar Nyerere. Mamia ya watu walikusanyika katika tamasha la tuzo za Baraza la Uwezeshaji, ambapo hafla hiyo ilihudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiwepo Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Bwana Kassim Majaliwa. Bwana Alfred Masako ametuandalia taarifa ifuatayo. Wakati haya yakiendelea katika hafla hiyo fupi iliyohudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali ya Jamhuri Muungano wa Tanzania, ambapo kila kiongozi alipata fursa ya kuweza kutoa yake machache. Kwa upande wake aliyekuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Anna Makinda alikuwa na machache, tumsikie. Jamani waheshimiwa wabunge, tunaanza kipindi chetu cha maswali. Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, naomba ukae chini tafadhali. Jamani, humu ndani kuna waandishi wa habari. Sasa kama Mheshimiwa Mwigulu Nchemba utasema hili, Mheshimiwa Anthony Mavunde utasema hili, huu sio utaratibu. Utaratibu ni kuangalia kanuni nasema nini. Na leo tunalo kongamano zuri sana. Naomba kwanza tumshangilie kwa makofi na vigelegele Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa tunaanza na mchangiaji wa kwanza, Mheshimiwa John Samuel Malecela. Hoja kubwa itakuwa ni jambo hili la Baraza la Uwezeshaji. Mheshimiwa Malecela, swala nyongeza. Kwa matatizo kama haya ya kunichagua bungeni, Mheshimiwa Spika, mimi ninaona ni swala soft sana kulirekebisha, lakini niwapongeze sana Baraza la Uwezeshaji. Kwa kweli mnafanya kazi nzuri sana. Nikupongeze katibu mtendaji mama yangu Bengi Isa, kazi unayoifanya sio ndogo. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Lakini tuwashukuru wadhamini wetu, watu aina kibao wako hapa. Siwezi kuwataja wote kwa maana mimi ni binadamu na uzee huu naweza nikajisahau. Kwa hiyo baada ya kutamka hayo, naomba kuwasilisha. Asante, kwa sababu sisi sote ni kitu kimoja. Nimemwona Mheshimiwa Halima Mdee alikuwa na machache. Mheshimiwa Halima Mdee, endelea.
Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mkijisikia kumtunza mtunzeni tu mtoto wa watu jamani.
Mheshimiwa Spika, mimi naomba niwashukuru. Nimewaona hapa viongozi wengi sana. Nimewaona wakuu wa mikoa, nimemwona Mheshimiwa Anthony Mtaka, nimemwona Mheshimiwa Ally Hapi, nimemwona Mheshimiwa Martin Shegela, nimemwona Mheshimiwa mbunge wa Pwani Mheshimiwa Bakari Kunenge na viongozi wengine wengi. Kwa kweli jamani, nawashukuru sana kwa kuja kunipongeza. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Baada ya kutamka hayo, Mheshimiwa Spika, mimi sitakuwa na mengi sana ya kuzungumza. Naomba tukasikize baadhi ya viongozi wengine walikuwa. Nimemwona Mheshimiwa Mheshimiwa Makongoro, Mwenyezi Mungu ambariki. Baada ya kutamka hayo, Mheshimiwa Spika, nimeona viongozi wengi sana, nimeona rafiki yangu Patrobas Katambi na viongozi wengine wengi. Baada ya kutamka hayo, sitakuwa na mengi, naomba tukasikie viongozi wengine walikuwa na machache.
Wakati haya pia yakiendelea, sasa tulikwenda kumsikiza Bwana Mizengo Kayanza Peter Pinda, naye aliweza kuzungumzia kuhusiana na baraza la uwezeshaji. Bwana Pinda alikuwa na haya, tumsikie alieleza. Mheshimiwa Mizengo Pinda, ehe. Lakini pengine mimi niseme, Mheshimiwa Spika, maramana hakuna namna nyingine, lakini niseme tu leo wapo viongozi au taasisi zitapata tuzo. Kwa nyinyi ambao mjapata, sio kwamba kazi yenu haitambuliki, inatambulika, mnafanya vizuri, lakini hii ni sehemu pia wengine mkaongeze jitihada ili na nyinyi mtunikiwe tuzo, lakini mnafanya kazi nzuri sana. Naomba tuwashangilie kwa makofi na vigelegele. Baada ya kutamka hayo, Mheshimiwa Spika, sitakuwa na mengi sana, naomba tukasikie viongozi wengine kwa ufupi walikuwa na haya. Wakati haya yakiendelea, sasa tulikwenda kumsikiliza Rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Mrisho Jakaya Kikwete. Bwana Kikwete alikuwa na haya, tumsikie.
Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim
Majaliwa, upo?
Kazi kubwa kweli kweli. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba Baraza la Uwezeshaji la Kiuchumi kila mwaka lazima liwe na mkutano wa namna hii.
Nafikiri sijakosea Mheshimiwa Benisa, sijakosea Maana si bwana binadamu kupitiwa napo kupo wakati mwingine hatujakamilika.
Lakini washukuru wadhamini kwa kila aliyoshiriki. Kwa kweli sisi tunashukuru kweli kweli. Kikubwa ni wakaribishe Msoga, na sitokuwa na mengi sana ya kuzungumza.
Na huyu ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isidori Mpango. Bwana Mpango alikuwa na haya, tumsikie.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, mimi niwapongeze kwanza kwa kuendelea kutupa kipaumbele wasanii. Lakini nimefurahi sana kukuona MC wa taifa, mzee wangu mzee Mavunde. Mwenyezi Mungu akubariki. Na ndio maana Mungu anazidi kukupa afya njema, kwa sababu wewe ni wa tofauti sana. Mungu alikuwa na makusudi kukuacha kuendelea kuwa hai kwa sababu anakujua moyoni mwako. Kwa hiyo niwapongeze sana Baraza la Uwezeshaji, kazi kubwa mnayoifanya. Lakini mimi sitokuwa na mengi sana ya kuzungumza. Nimewaona viongozi wengi, sio rahisi kuwataja wote kuwamaliza. Baada ya kutamka hayo, sitokuwa na mengi sana ya kuzungumza. Naomba tukawasikie viongozi wengine walikuwa na wachache.
Na hii ni sauti ya yule ambaye hatosahaulika kwenye maisha ya watu. Tunamuomba Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Amina. Dr. John Pombe Magufuli. Kwa dakika moja naomba tusimame kumkumbuka, kwa sababu yeye hayupo katika dunia hii, lakini lazima tukumbuke mchango wake. Raha ya milele tumpe Bwana. Mzee wetu apumzike kwa amani. Naomba tukae tukamkumbuke sasa, kumwenzi kwa sauti yake. Alikuwa na haya, tumsikie.
Ndugu zangu wa Tanzania, mimi niliona katika haya ni lazima niseme ukweli. Nataka niwaeleze wa Tanzania, mimi wakati ule nilipokuwa nahutubia niliwaambia Watanzania, mimi mlinichagua kwa ajili ya kuja kuchapa kazi, sikuja kupendwa. Kwa hiyo hata wakinichukia baadhi ya watu wasiokuwa waaminifu, akinipenda mke wangu Janet inatosha. Niwapongeze sana viongozi, mnafanya kazi nzuri sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, mimi sikukosea kukuteua wewe, kwa sababu mimi sikukurupuka tu kuteua. Nilikuwa naomba Mungu mchana na usiku, lakini kila nikiomba Mungu namuona Roho Mtakatifu ananiambia Majaliwa, Majaliwa, Majaliwa. Nikasema hapa kuna nini?
Kila nikiomba Mungu, roho inaniambia Majaliwa anafaa. Sasa Majaliwa sio bora kiongozi tu, bali ni kiongozi bora. Lakini niwashukuru sana viongozi, mnafanya kazi nzuri sana. Nitajua kuna wakati mwingine unaweza mtu kama unakosea, lakini wa binadamu sisi hatujakamilika. Lakini kazi mnayoifanya ni kubwa kweli kweli. Kwa hiyo baada ya kutamka haya, ndugu zangu, niwashukuru sana Baraza la Uwezeshaji Kiuchumi katika kongamano kubwa hili la tano la uwezeshaji. Kwa kweli mnafanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo mimi sitakuwa na mengi sana ya kuzungumza, hebu tukawasikilize viongozi wengine walikuwa na machache.